Rayo, pole sana. Katika vipimo ambavyo nimepima, nimegundua wewe una magonjwa ya zinaa, na njia pekee ya kuweza kutibu magonjwa haya ni kwa kutumia dawa pamoja na sindano. Lakini pia ningependekeza kama hautojali, ni kitu kizuri kuijua afya yako kwa ujumla. Ningependa upime damu kubwa, nikimaanisha virusi vya ukimwi, na pia uangalie homa ya ini na vitu vingine, kwa sababu unapokuwa na magonjwa mengi, haya magonjwa makubwa, ni rahisi kupata pia na magonjwa mengine ambayo yanaweza sionyeshe dalili kwa wakati huu, lakini yakaja yakaonyesha dalili muda ukiwa umeenda. Ndio maana nilikuwa nahitaji ungefanya vipimo vyote ili iwe rahisi kwako kuweza kujua, usikute tunatibu hiki kumbe kuna hiki kikubwa zaidi. Hebu sikiliza nikwambie Yasinta, yaani nilikuona tu ulivyokuwa umekaa unanitizama. Nilikuja hapa naumwa tumbo. Hayo magonjwa yote yametoka wapi? Yaani mimi nimepata magonjwa ya zinaa? Nimeyapata kwa nani? Nimeshakwambia sina mtu ninayeshirikiana naye. Ina maana wewe unanijua vizuri? Sikiliza nikwambie, sio kwa sababu umesomea aka kadaktari kakuegesha kakugaiwa ukafikiri kwamba unaweza ukaniambia kitu chochote na nikawa nakichukua. Hapana, nataka unipime vitu ambavyo nimekwambia. Hivyo virusi vya ukimwi utapima wewe na sio mimi, kwa sababu mimi sina, labda wewe unavyo. Umesahau? Ah, hawakukubaka kipindi kile? Okay, sawa, nimekuelewa. Ndio maana unakuja unanibambikizia mimi magonjwa ajabu ajabu, kwa ajili niliwatuma watu waje wakubake. Acha tabia yako wewe, mimi ni mzima wa afya. Rayo, usipojitibu kwa haraka itakuja kukuletea shida, kwa sababu magonjwa mengine huwa yanakula ndani kwa ndani, na mimi sifanyi mchezo na wewe. Yale mambo ya shule yalishapita, uliwatuma hawakunibaka na niliweza kuendelea mbele. Na kama unafikiri udaktari wangu ni wa kupewa, basi sawa, nenda kwa daktari yoyote ambaye unamwamini akakupime, alafu utaniletea majibu kama daktari wangu ni wa kupewa ama ni wa kweli, kwa sababu maadamu huo umeshachagua kusema, mimi ni nani niseme nini? Eh? Rayo, hapa tuangalie ni nini ambacho kimefanyika. Tunachoangalia ni namna gani ya kuweza kutibu lile tatizo ambalo tayari limeshatokea, na tatizo hili umelisababisha mwenyewe kwa kuruka kwako. Chagua kunyoa ama kusuka, ni ya kwako. Yaani hii hospitali siamini hata kidogo, hata kidogo, yani hata chembe. Baada ya kukukuta wewe tu nikajua ni uswahili uswahili tu utaendelea hapa. Wanafikiri wameleta mtu, kumbe wangejua hata maksi zenyewe ulikuwa unapewa. Umewambia kwamba maksi ulikuwa unapewa, unaiba mpaka za kwangu. Sikiliza nikwambie Yasinta, ugomvi wangu mimi na wewe naona bado hujaisha, na ndio maana unanipandikizia magonjwa ambayo sina. Sasa kwa taarifa yako, kama unafikiri kwamba utanigeuza mimi mjinga, utawageuza hao hao, lakini sio mimi. Na nikwambie tu ukweli, nilipokuona hapa nikajua labda utakuwa umebadilika, lakini kumbe ni mshenzi tu kama ulivyokuwa awali. Huna kilichokuwa kimebadilika. Zaidi sana umebadilika kwa mavazi na kwa hivyo vimekapu ambavyo unapaka sasa hivi. Watu wengine bwana wananishangaza sana. Dunia simama nishuke, maanake huku nako. Nadhani utakuwa umenirudishia ile taarifa niliyokuhitaji, na nadhani umekuja hapa kwa jambo la msingi na sio kuja kujiliza hapa, kwa sababu mimi sipokei machozi, napokea kile ambacho umekichukulia kampuni yangu. Nilikuamini Maria, sikujua kama unaweza ukawa mjinga kiasi hiko. Umesikia wewe? Nilijua ni mwanamke ambaye unauelewa na unaweza kufanya kile ambacho kinahitajika pindi unapopewa dhamana, lakini sikujua kama unaweza ukamkabidhi mpumbavu mmoja tu ofisi na akakuharibia. Sikiliza nikwambie, cha msingi, naomba ukatafute kila nilichokuagiza na yale mafaili ya wawekezaji ambao uliwagaia wale watu wengine, na yataka ni review. Kwa hiyo kama utaenda kuyatafuta ulipoyaweka, uyalete. Ni jukumu lako hilo, halinihusu. Nataka niyaone, na nimeshakwambia inabidi uende ukazungumze nao. Nataka warudi katika kampuni hii. Huwezi kuwatuhamishia wateja wetu hivyo tu.
Bosi, kiukweli najua nilifanya makosa. Sikujua kama yote hayo yangetokea. Bosi, ni kweli nilihamisha baadhi ya wateja, lakini jinsi ambavyo nilivyozungumza nao hawatonipa nafasi ya mimi kuweza kuongea nao. Bosi, niliwakosea, niliwajibu vibaya, niliwaambia hatuwahitaji hapa, na ndipo wengine wakachukia. Na nilifanya hivyo kwa sababu yule alikuwa anahitaji watu waweze kufanya biashara na yeye, na mimi nikawa sina njia nyingine ili niweze kupata pesa ya ziada, kwa sababu pesa ninayolipwa haikuwa inanitosha, na ndio maana niliamua kutumia njia hiyo kama kigezo. Nisamee bosi, sikuwa na nia mbaya, lakini tayari nimeshatokea na sina lingine la kuweza kufanya. Nisamee tafadhali.
Hivi Maria, unafikiri kukusamehe tu inatosha? Haya, ulishawapeleka, uliwajibu vibaya. Nataka nione mafaili yao wote, kwa sababu ilikuwaje wote kwa pamoja ndo sasa hivi napata akili? Waliwezaje kutuma barua za kusitisha kufanya biashara na sisi? Ina maana huo mpango wako utakuwa ni mzuri kweli kweli. Nataka mpango ulioutumia ndio utumie kuweza kuwarejesha huku, kwa sababu wale ni wateja wangu mimi, na unajua kabisa nimekaa nikilalamika, tumekaa kwenye vikao tukizungumza, kumbe mtu mmoja tu anatuharibia kampuni nzima. Yaani mtu mmoja anatupeleka namna ambavyo anavyotaka. Maria, unanijua nikikasirika na kuwa ni mtu wa namna gani. Usitake nikasirike, kwa sababu nikitan nitakuwa mbaya kuliko maelezo, na sitaki kuwa mbaya kuliko maelezo. Okay?
Yaani Majuto, nimechoka mume wangu. Yaani Majuto, matajiri wanafurahi. Majuto, nimemwagilia moyo. Majuto, nimekunywa pombe we. Majuto mume wangu, yaani nisikwambie, hizo pombe ni tamu Majuto. Unajua shida zinaweza zikakufanya ukazeeka, ukawa hueleweki, ukawa hujijui kwamba wewe ni mtu wa design gani, kumbe ni shida. Na Majuto, hebu niangalie, tumepewa shilingi 200,000. Namna ambavyo unavyong'aa Majuto, yaani nakuona kama ningekuona kipindi chote hicho. Majuto we, unaweza ukanioa tena, ukanioa tena na tena, kwa jinsi Majuto nilivyokutakatisha. Majuto, ulikuwa bado kidogo uanze kunuka kama ng'ombe. Majuto mume wangu.
Yaani ninavyowaza, we ukizipata hizo pesa tumepewa kashilingi 200,000. Si kitu. Nilikwambia tununue vitu vidogo vidogo vya huku nyumbani, tununue mafuta, tununue mchele, tununue sukari. Mke wangu, kitu ambacho ulikifanya, kitu ambacho unakifanya, yaani mimi sijaweza kuelewa. Unajua, si kitu nilikuangalia nikasema labda ni mtu mwenye akili timamu, lakini sasa hivi ndo nimekuja kugundua, yaani wewe bora hata yani wangekunyima kila kitu, kwa sababu si kitu sikuelewi mke wangu, yaani nakuona, yaani umekuwa kama, yaani hata ueleweki, ueleweki. Kuzimu ni wapi? Mashariki ni wapi? Magharibi ni wapi? Yaani upo upo tu ha? Kama trela la mizigo lililopoteza ramani. Si kitu. Badilika we, badilika.
Majuto, kitu ambacho uelewi ni kwamba zile pesa hujapewa wewe. Nimesha kuambia wewe sio ndugu yake na Marius. Mimi si kitu, ni mtoto wa mzee Maziku, na hizo pesa nilipewa mimi. Unafikiri kale ka mwanamke katatoa wapi pesa unavyokaona kale? Kama hakutaka kuolewa na tajiri ili apate pesa, angepata wapi pesa? Nikuulize tu. Sikiliza nikwambie Majuto, nisikilize kwa makini. Hawa wanawake ni wakupita tu, wanapita kama msono bare raia, ule umeenda na shughuli zake. Lakini Majuto, mume wangu, mimi na wewe tutakwepo hapa,
Na ndo watu ambao tutaishi kwa muda mrefu sana. Malaika, nakupenda malaika wewe, malaika, nakupenda malaika wewe. Sasa malaika si ndo mimi? Yaani mi ndo malaika mwenyewe. Ii, wewe, yaani ukiniangalia, ii, Rebeka malaika, yaani nikikutana huko mbinguni, jinsi ambavyo kumejaa machakula na Mungu unamuona pale, na yule malaika unamuona pale, na jinsi ambavyo kutakuwa na matunda. Wanasema hatutosikia njaa. Ina maana sisi tutakuwa tunapewa mavyakula mengi na masoda ya kutosha. Yaani naweza nikakata hata makreti matatu. Ii, malaika, nakupenda malaika. Mimi naitwa Rebeka. Malaika, nakupenda. Tena napenda kazi zako. Ii, jamani mimi. Shangazi Kipusa sintamchukua pia. Ehe, ulichoniitia kitu gani? Maanake sielewi mwenzangu ulivyoniita. Yaani umeniita kama kitu gani sijui. Unavoniharakisha kama, kwani hujui mi kwamba siku hizi nasoma? Kama wewe ulikimbia umande huko shuleni, ndugu yako siku hizi nasoma. Kwa hiyo niache babu, wacha kunisumbua. Nina mambo mengi ya kuweza kufanya, sio kila wakati nije nikae hapa nasikiliza ujinga wako. Wakati kakangu nimeshakwambia kila kitu. Nikakwambia nenda karudi kaombe msamaha kwa mzee wetu na mama yako. Unafikiri mama yako anavyolalamika vile unaweza ukafanikiwa? Eti kaka Otto, nikuulize tu, naweza nikaonekana mimi kwamba mimi ndo mchawi wako, lakini mchawi wako ni wewe mwenyewe kakaangu. Wacha kusumbuka na mimi, mimi sina mamlaka yoyote yale. Mwenye mamlaka ni ule mzee Grayson na mke wake. Mimi ndugu yangu wametafuta mali wale, sisi tunaingilia ingilia tu, lakini mali wamezitafuta wale. Sasa nikuulize, unachotaka wewe mimi nikusaidie kitu gani? Kitu gani?
Sikiliza nikwambie nani liu. Sikukuita hapa uje unisomee risala. Najua yote hayo, lakini nimekuita kwa sababu nataka unirudishie funguo ya hii nyumba, na wewe pekee ndo ambaye unaweza ukanipatia huo funguo. Hebu angalia namna ambavyo nimepauka. Epi amenifukuza, nitakaa wapi? Eti si unaitwa nani tena? Ah, unajua mpaka jina lako limenitoka. Sikinde, Sikinde Fatuma Kibadule. Na kujua hivyo, Sikinde ni jina ambalo umejipandikizia. Unajiita majina ya wabibi waliokufa. Wa unamjua Sikinde alikuwa na mkono wa birika, unamjua vizuri wewe, ama wamekupa tu jina ukalibeba? Lakini maadamu wewe sio mtoto wa mzee Grayson, ni mtoto wa kupakazwa kama mkate uliopakwa siagi. Hakuna ubaya, hakuna ubaya hata kidogo.
Yaani kumbe bado unaniletea jeuri. Unaniletea jeuri? Sikiliza nikwambie Otto. Nimeshakwambia, nenda kwa baba, nenda kwa mama. Hao ndo watu ambao wanaweza kukusaidia. Mimi sasa hivi unanichelewesha. Kwanza mwenzako na mitihani shuleni. Unanitia mambo ya kisirani hapa mwenzangu, uko shuleni nikapate kuharibu. Ili mwenzangu upate kucheka useme hela ya mzee imepotea bure. Na kujua vizuri kakaangu yani kuliko maelezo. Sasa sikiliza nikwambie, mie sitaki kupigishana na wewe kelele. Nisikilize kwa makini kabisa. Unataka hicho unachokitaka, nenda kwa mama yako mzazi atakusaidia. Ama kwa baba yako mzazi. Wewe si ndo mtoto sana? Mbona unaniita Sikinde tena chobingo chobingo huku jamani? Mbona unaniita unaniitia nini? Mwangalie kwanza, na hujapauka vizuri. Utapauka mpaka kama ndala ya gesti, namna ambavyo ilivyopauka kwa kuvaliwa na kila mtu. Kwani bado umeshajiona wewe? Hey, bado nakwambia.
Yaani kumbe na wewe unachangia mimi kupauka, unachangia mimi kupauka. Kwa hiyo funguo umeninyima. Yaani ni bora mende wakae huko ndani, sungura, samaki, manake huko tutakuta mpaka mijusi kafiri kuliko mimi Otto nikae. Unaona namna ulivyokuwa na roho mbaya kama huyo Sikinde mwenyewe. Yaani baba yangu bwana ameshajizolea matatizo akaweka, eti amekupeleka shule, kichwa chenyewe kama gurudumu la gari moshi, halafu unataka kuniambia unataka kusoma. Ukasome ukaelewe kitu gani? Wacha kunichosha mimi. Unajua kuna wakati mwingine naangalia huyo mzee kama alikosa mahali pa kupeleka hizo pesa, kama alikosa Si bora angemwaga hata huko chini ama akazichoma moto, basi kikatambulika amefanya kitu kimoja. Wewe mwenye masikio kama uliko.
Yaani maisha yalivyokuwa ya shida hivi, alafu mwanaume anakupelekesha pelekesha. Yaani mwanaume mwenyewe anaenda anafanya tu uhuni huko, hajali hata familia yake namna ambavyo itakavyoishi. Alafu nataka eti Kriki nianze kumsupport. Naanzia wapi mimi? Wakati akiwa anahangaika na hivyo visichana vya shule, mimi nilikuwepo? Yaani huyu mwanaume sijui hata umwambie kitu gani. Kambangu tatizo lake asikii na kuolewa wakati mwingine na watu kama hawa ni shida kweli kweli. Anajidai mjuaji, mwalimu sana. Wenzake wamekaa wanatoboa toboa, wako kwenye malaptop makubwa makubwa, wanafanya kazi vizuri. Anachezea chaki. Mwalimu anavaa viraka kama kitu gani? Kambangu hata kula yetu shida haioni hiyo, anakuja kunitia pressure. Nakwambia nitamchamba mpaka azimie huyu mwanaume, yaani asirogwe akarudi hapa nyumbani, kwa sababu atapauka kwa maneno. Ndugu yangu, kwa maneno tena mi neno niliyokuwa nayo, hey, mbona nitamtia karaha? Anajua mimi vizuri Kriki mimi, hey, labda mwingine.